Mwanaume siku zote ni mfano bora wa kuigwa katika jamii. Mwanaume ni kichwa cha familia, mwanaume ni mwajibikaji, mwanaume ni nguzo katika kanisa, mwanaume ni mtu mwenye uwezo, mwenye nguvu, mwenye maarifa ya kutosha, mwenye uwezo wa kushindana na kupambana na vitu vigumu. Mwanaume ana uwezo mkubwa sana sana. Haleluya, haleluya. Karibu, ninakukaribisha wakati huu, karibu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Vipindi hivi vimeandaliwa kwa ajili yako. Vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kuwa imara katika maisha yako. Labda pengine haujawahi kujitambua na kujijua kama wewe ni shujaa, lakini leo hii na wasahau ninakuambia kwamba wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninakuamsha kwa ushindi. Amka, amka. Haijalishi unapitia katika mazingira gani, haijalishi uliwahi kupitia shida gani, lakini leo hii ninakuambia kwamba wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Hata kama bado unaona pengine bado hujafanikiwa, lakini wewe ni shujaa. Karibu katika kipindi hiki uweze kujifunza. Mwalike na jirani yako ili na yeye aweze kujifunza. Haujakosea kufika katika channel hii. Mungu anakupenda. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani? Vipindi hivi vitaambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua katika ulimwengu huu wa sasa, na mwisho wa siku uweze kufika mbali zaidi katika maisha yako. Tumekuwa na vipindi vya mara kwa mara ambavyo vilikuwa vikiendelea kurushwa katika channel hii, na sasa ni wakati mwingine maalum kwa ajili yako ili kuweza kujifunza. Kwa hiyo usipange kukosa. Ninakukaribisha sana na ninakupenda na Mungu azidi kukubariki. Lakini pia bila kukusahau wewe, kama hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho kufikia kwa urahisi kabisa. Karibu kwa likes na comments. Ninakupenda. Health life to you.
Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako Wewe Mmiliki ni Nani, basi nipo na Madam Getruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.
Ninakukaribisha tena wakati huu, karibu kwa wewe shujaa ambayo unanisikiliza, ili tuweze kujifunza kwa pamoja kuhusiana na wajibu wa mume katika ndoa kwa mkewe, wajibu wa mwanaume. Unajua, kwenye maisha siku zote mwanaume ni mtu ambaye ana nguvu, ana uwezo kwenye maisha, lakini pia hana uoga. Ila kuna baadhi ya wanaume ambao tunaona siku hizi wanakuwa wanaogopa hata vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo sifa ya mwanaume, mwanaume ameumbwa kwa ubora ili kuweza kushindana na vitu fulani fulani ambavyo wanawake hawaviwezi. Kwa hiyo mwanaume ameumbwa kwa ubora, mwanaume ni msimamizi, mwanaume ni kiongozi ambaye anaongoza njia, mwanaume ni mshauri, mwanaume ni mtu ambaye anapenda, mwanaume ni mtu ambaye anajishughulisha katika maisha, mwanaume ni mtu ambaye hakubali kushindwa. Mwanaume ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana katika maisha. Sasa kwa wasaa huu, karibu tujifunze kuhusiana na wajibu wa mwanaume katika ndoa. Sasa huyu anaitwa mume, wajibu wa mume katika ndoa kwa mkewe. Jambo la kwanza kabisa ni vizuri uweze kutambua kwamba kwa wewe mwanaume unayenisikiliza, tambua kwamba ni vizuri uweze kuishi na mke wako kwa akili.
Ishi na mke wako kwa akili. Kwa sababu gani tunasema kwamba uishi na mke wako kwa akili? Kwa sababu mwanamke ana akili sana, mwanamke ana uwezo mkubwa sana, lakini mwanamke amefanyika kuwa ni msaidizi. Sasa ukizembea zembea, ukizubaazubaa, mwanamke atachukua nafasi kwenye hiyo familia. Mwanamke akiona kwamba wewe baba upo, lakini hakuna chochote unachokifanya kwenye familia, mwanamke anaamua kuchukua hatua, anaamua kuwajibika yeye kama yeye. Anahakikisha anawasomesha watoto, anahakikisha kama anaona pengine mume wake humjali, humtunzi, humpi mahitaji yake, anaamua kufanya njia yoyote ile ili aweze kupendeza, aweze kuonekana vizuri, kwa sababu sifa ya mwanamke siku zote ni kuwa smart, kuvutia, kwa sababu mwanamke ni ua, mwanamke ni pambo, mwanamke ni mtu ambaye anajitengeneza yeye mwenyewe ili aweze kuvutia, aweze kunukia, lakini pia hata katika mazingira ambayo yanamzunguka anahakikisha yanakuwa vizuri, lakini pia anapenda tu kuwa vizuri, kuwa smart. Kwa hiyo mwanaume ni vizuri uweze kuishi vizuri na mke wako, ishi naye kwa akili. Sasa hapa inabidi uwe muwajibikaji. Usipokuwa muwajibikaji, mwanamke atakuwa anafanya kila kitu, hata zile kazi ambazo zinakuhusu wewe mwanaume, kwa sababu wewe mwanaume umelala usingizi, si mchana, si usiku, sio muda gani wewe umelala. Basi mwanamke huyu akisha kusoma akili yako, akakujua wewe jinsi ulivyo, mwanamke huyu anaamua sasa kukurudisha nyuma, anaamua yeye kuchukua uwezo, maarifa, nguvu na kila kitu, anaamua kufanya yeye kila kitu katika familia. Na ndio maana unashangaa kati ya mambo mengi sana ambayo wanaume wengi wanakuwa wanalalamika ni kwamba mama ndiye anakuwa analea watoto na watoto wanakuwa wanampenda mama. Siku hizi kwenye familia tunaona mama baada ya kulea watoto wake, amesomesha watoto wake, na mwisho wa siku watoto hawa sasa wakaanza maisha yao ya kujitegemea. Basi watoto hawa wanakuja wanampenda mama, wanamletea mama mahitaji, lakini pia upendo wote upo kwa mama. Baba sasa anaibuka, anaanza kulalamika, watoto hawa hawanipendi. Baba, kazi yako ni kulalamika. Sasa ni vizuri uweze kutafakari, je, hivi kweli hawa watoto niliwahi kuwahudumia? Niliwahi kuwapa mahitaji yao? Niliwahi kufanya jambo gani ambalo watoto hawa mpaka leo hii wasiweze kunipenda na kuniletea mahitaji kama vile ambavyo wanamletea mama yao? Tambua kwamba wewe ulikuwa haupo katika nafasi ya ubaba, ulikuwa unamwacha mke wako afanye kila kitu. Sasa ni vizuri mwanaume uweze kukaa kwenye nafasi yako, na ndio maana ninasema kwamba mwanaume, ishi na mke wako kwa akili. Usipoishi na mke wako kwa akili, mke wako sasa yeye atachukua nafasi ya ubaba, atachukua hiyo nafasi yako, anaitumia, anaamua, anafanya kila kitu ambacho wewe umekizembea, na mwisho wa siku wewe ndiye utakuja kulalamika. Sasa kwa nini utafute lawama wakati wajibu wako wewe unaujua? Kwa hiyo wajibika mwanaume, wajibika, wajibika. Lakini pia ukienda kusoma Waefeso sura ya 5 mstari wa 29, utaona jinsi ambavyo mwanaume unavyopewa maelekezo ya kumtunza mke wako. Mtunze mke wako. Kama unamtunza mke wako vizuri, unampenda mke wako vizuri, sidhani kama kuna shida yoyote ambayo inaweza ikatokea hata baada ya ninyi kuwa na watoto. Ukiwa unamtunza mke wako vizuri, basi Utaweza kuwatunza watoto wako, na mwisho wa siku utashangaa tu mke anakuita dadi, watoto wanakuita dadi, na heshima inakuja tu. Yaani hata kama mke wako alikuwa hapigi magoti anavyokuona, kwa kweli yeye mwenyewe tu atakuwa anakupigia magoti. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanaume umekaa kwenye nafasi yako, unawajibika. Kwa hiyo baada ya kuona heshima imerudi, tambua kwamba hakuna shida yoyote ambayo itakuja kutokea, kwa sababu wewe unamtunza mke wako, lakini pia unawatunza na watoto wako. Siku ambayo inakuja ukizeeka, watoto hawa hawawezi kuja kumpatia mahitaji mama yao tu, kwa sababu wanajua kila kitu alikuwa anatoa baba. Baba alikuwa analea mama, baba alikuwa anatulea na sisi watoto. Kwa hiyo sasa ni vizuri mwanaume uweze kurudi kwenye nafasi yako. Ninaongea hivi, mwanaume ni vizuri uweze kuelewa. Sikiliza sauti hii ambayo inasema na wewe na amua sasa, kwa kuwa hiki ni kipindi cha kukuamsha wewe shujaa. Ninakuamsha kwa ushindi. Amka, amka mwanaume, amka, amka, usizidiwe na mwanamke. Mwanamke atakuzidi kwa sababu ana akili sana. Sasa ni vizuri uweze kukaa kwenye nafasi yako sawa sawa. Kaa kwenye nafasi yako sawa sawa. Kwa hiyo ninakuamsha kwa ushindi wewe baba unayenisikiliza. Amka, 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 amka. Jinsi ambavyo unaishi na mke wako, unaishi na watoto wako, basi ndivyo ambavyo unachota baraka au unachota laana. Je, unataka baraka, unataka laana? Ni wewe. Kama unataka baraka, utawalea vizuri hawa ambao unaishi nao. Ukienda kusoma Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 tena anasema hivyo hivyo, asiyewatunza watu wake huyo ni mbaya. Tena sio mbaya tu, na ni kafiri, ni kafiri. Unaweza ukaenda ukasoma vizuri zaidi na ukapata ujumbe. Kwa hiyo ni vizuri uishi vizuri na mkewe kwa akili. Mke wako ana akili sana, ana akili sana. Kwa hiyo wewe ni vizuri uweze kuishi naye kwa akili. Sasa wewe mwanaume, kama wewe unakuwa unalalamika, alafu ukiangalia hela zako wewe unapeleka kwa michepuko, mke wako unamdharau, yupo hapa nyumbani unamuona hana hela na unaenda kumtangaza huku, mke gani? Mke gani mbaya? Mke gani? Alafu ukiangalia mke wako anasomesha watoto, alafu ndugu zako akifika hapo nyumbani, wewe mwanaume unasema mimi ndo ninasomesha hao watoto, mimi ndo nawasomesha hao watoto, alafu ukiangalia mke wako ndiye anasomesha. Kwa kweli wanawake hongereni sana kwa kuwa mnakuwa mnawatunzia siri waume zenu. Yaani kwa kweli hongereni sana wanawake. Kwa hiyo mwanaume unanisikiliza, ni vizuri sana uweze kurudi kwenye nafasi yako. Wewe hela zako ni kwenye michepuko, alafu ukiangalia huko nyumbani unawadharau. Mwisho wa siku sasa unakuja umelewa, alafu unawaletea mambo mengine, matusi na shida nyingi. Huoni kama hizo ni laana? Huoni? Kumbuka kwamba huyo mke ambaye wewe ulimpata, kuna mtu ambaye bado yani anatamani tu wewe uachane naye. Umepata mke mwenye heshima, mke mstaarabu, mke ambaye anakupenda, anakujali, lakini pia hata ukiangalia hauleti chochote kwenye familia, hauleti mahitaji yote, lakini mwanamke anahakikisha anajichanga changa vyovyote, anahakikisha chakula hakikosi nyumbani. Unavyokuja wewe baba umelewa, lakini chakula unakuta. Hivyo hujiulizi nani anakuwa analeta hizo hela? Haujiulizi? Haujiulizi, haujiulizi. Kwa hiyo mwanaume, rudi kwenye nafasi yako, simama kwenye nafasi yako. Isije ikawa sasa wakati wa uzee unaanza kulalamika, mke wangu hanipendi, watoto wangu hawanipendi, lakini ilikuwa ni shida kwako wewe. Ulikuwa huwalei, ulikuwa humlei mkewe.